Hii ni Mtoro TV.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji na wasikilizaji wetu wa Islah Islamic TV pamoja na platform zetu mbalimbali, ndugu waandishi wa habari kutoka katika vyombo mbalimbali vya habari Tanzania na hata nje ya Tanzania. Kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sule, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islah Islamic Foundation. Ni moja kati ya taasisi za Kiislamu nchini Tanzania inayojishughulisha na kutoa huduma za matibabu ya magonjwa ya kibayolojia na yasiyokuwa ya kibayolojia kwa njia ambayo ameielekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo, ndugu waandishi wa habari, niko mbele yenu. Jambo kubwa na la msingi lililonifikisha mbele yenu leo ni kutoa taarifa kwa Watanzania wenzetu ndani na nje ya nchi ya Tanzania kuhusiana na jambo kubwa linalokwenda kufanyika tarehe 15, 16 na 17 katika jiji la Dodoma mwezi huu wa 11 mwaka 2024. Hii ni tarehe 15, 16 na 17 mwezi huu wa Novemba 2024 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taasisi yako pendwa ya Islah Islamic Foundation kupitia platform zake za vituo vya dua tumekuandalia kongamano kubwa kabisa la dua litakalofanyika katika jiji la Dodoma kwa kushirikiana pamoja na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA Tanzania mkoa wa Dodoma chini ya Alhaj Sheikh Mustafa Rajab ambaye ndiyo shekhe mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Dodoma, mwamba kabisa huyu. Tunakwenda kufanya dua ya aina yake. Pamoja nasi tutakuwa na Alhabibi Sheikh Mustafa Altaqiyu maarufu kama Khalifa Sheikh Mustafa Taqiyu, ambapo tutakwenda kuendelea kufanya mambo makubwa ya kuisaidia jamii katika dua kubwa ya Fathul Jasadi, dua inayokwenda kufanyika siku hizo tatu, kwa maana ya tarehe 15 mwezi wa 11 hadi tarehe 17 mwezi wa 11 2024. Na dua hii inatarajiwa kufanyika kuanzia majira ya saa 8 za mchana hadi saa 12 za jioni kwa siku tatu mfululizo. Watu kutoka mikoa yote tunawakaribisha. Dua hii ya Fathul Jasadi ni sambamba na dua ya kwenda kuufunga mwaka. Dua hii ni kwenda kuufunga mwaka 2024, lakini pia kwenda kufungua mwaka wa 2025. Kwa nini tumekwenda au tumeamua kufanya dua ya Fathul Jasadi? Wanadamu katika maisha yao, wengi wetu wana vifungo vinavyoathiri maisha yao ambavyo vimefanywa na washirikina kwa nguvu za giza kwa lengo la kuwafanya waishi maisha ya udhalili na dhiki katika maisha yao. Wako watu wamepatwa nguvu za giza katika mlango wa uchumi, yani yeye akifanya biashara haifanikiwi, akifanya kazi hawezi kudumu, akipata pesa haiwezi kuwa na mafanikio, anapanga mipango haifanikiwi, anaahidiwa mafanikio hayafikii, na mengine mengi ambayo mwanadamu amekuwa akiyapitia. Lakini nguvu za giza zikifunga katika mlango wa mahusiano huwa zinaharibu ndoa. Wanandoa wanakuwa na magomvi, kusemana, kutetana, kutukanana, kugombana mara kwa mara. Watu wanatengeneza chokochoko katika familia na kuwafanya wapenzi kuwa maadui. Ndoa zinavunjika, watoto wanabaki kuwa wanatangatanga. Lakini pia uchumba unakuwa haudumu. Mtu anaahidiwa ndoa, ndoa haifanikiwi, uchumba unakaa muda mfupi unavunjika bila ya sababu. Wanaoakhirisha kuoa au kuolewa hata hawajulikani sababu zilikuwa nini. Wengi katika hawa wanakuwa wameguswa na nguvu za giza. Lakini wengine ni wale wanaosumbuka katika mlango wa afya. Inawezekana afya yako inakuwa ngumu, inakuwa mbaya, maradhi yanakukabili muda wote, unakuwa mtu wa kuumwaumwa, magonjwa ya kubadilika badilika, ukitibiwa hili likipona linakuja hili, ukipata madawa ya tiba hii baadaye linakuja Hili au magonjwa yanahamahama, uliumwa hapa mara umeumwa kile, na mengine mengi katika maradhi, na wakati mwingine hata magonjwa kukosa dawa kabisa, au inaweza kuwa maradhi yana dawa lakini ukakosa mtu wa kukusaidia matibabu. Yani ikafikia wakati familia wana uwezo, unahitaji mchango pengine wa 250,000 tu za kutibu hayo maradhi, basi kila mtu atatoa kauli yake, huyo hawezekani, huyo kawaida yake ni kuumwa, anatumia pesa tu bila ya kuwa na faida, magonjwa yake sasa tushayachoka, matatizo yake sasa tushayachoka. Watu wanakuwa hawako tayari tena kukusaidia fedha kwa ajili ya matibabu. Lakini hawa hawa ambao wanakataa kukusaidia fedha za matibabu kutokana na mlango wa ahadi kuharibika na kufungika, utakapofariki tu basi watatokea watu walikotoka, wale wale waliokataa habari ya kukusaidia maradhi, hao hao sasa ndio watatoa pesa za mchele. Mtu atasema anatoa kilo 1000 za mazishi, mwingine anasema yeye atakodi gari ya kupelekea maiti kwenu, mwingine atasema mimi nitachonga sanduku au nitanua sanda na gharama zote za mazishi na magari ya kusafiri ni ya kwangu. Walishindwa kukusevu maisha yako kwa 250,000 ya Tanzania, sasa wako tayari kwenda kukupatia ziada ya shilingi milioni 3, milioni 4, 5 mpaka 10 kwa ajili ya kuzika mwili wako. Kwa nini? Kwa sababu ule mlango wa ahadi uliofunga ulifunga wakati uko hai. Sasa umeshakufa, mlango umefunguka na maiti inarudi kupata haki yake, watu wanajitolea. Sasa hii ni moja kati ya vifungo vya giza ambavyo mwanadamu anavipitia. Kutokana na sababu hii, tumeamua kuandaa dua ya kufunga mwaka, dua itakayofanyika kwa siku 3. Una siku 10 kuanzia leo au 7 au 8 za kujiandaa kuelekea katika dua hii. Kutoka mikoa yote ya Tanzania tumeamua kwenda katikati ya nchi katika jiji la Dodoma ili kuhakikisha watu kutoka Mwanza, Arusha, Mbeya, watu kutoka Dar es Salaam, Tanga na maeneo mengine yanayoizunguka nchi yetu waweze kushiriki nasi katika dua hii kubwa kabisa ya kimataifa inayokwenda kufanyika katika mji wa Dodoma. Kwa wale ambao wana dharura za mahali pa kulala na wanatamani kuja ili kushiriki nasi katika dua, basi utaratibu wa kulala, mahala pa kulala tutaandaa, si hoteli, naomba ieleweke sawa sawa, lakini tutaomba kwa serikali ya Baraza la Waislamu, ikiwezekana tupatiwe sehemu ya madarasa katika vyumba vya shule, ili waamini shule ya sekondari ya Jamhuri Sekondari, ili watu wapate kulala pale pale. Wale ambao watashindwa, wale wanaweza kwenda kulala mahotelini, karibuni sana, ili mradi kwamba umeshiriki katika dua hii kubwa kabisa inayokwenda kufanyika tarehe 15 hadi tarehe 17 mwezi wa 11 2023. Majira ni saa 8 za mchana hadi saa 12:30 za jioni, na dua itafanyika shule ya sekondari ya Jamhuri hapa hapa katika jiji la Dodoma, katikati ya jiji la Dodoma, karibu kabisa na uwanja wa Jamhuri hapa katika mji wa Dodoma. Ewe mkazi wa Dodoma, wilaya za Dodoma, mikoa inayozunguka, na kualika na kukaribisha kuja kutembea na kushiriki nasi katika dua kubwa kabisa ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo lengo lake na msingi wake ni kufungua nguvu za giza kutokana na mikosi, kufungua nguvu za majini wachafu, kuondoa vijicho vya kila aina, kufungua aina ya ubaya, kuondoa maisha magumu, kukata tamaa katika maisha na kadhalika. Dua hii itakwenda sambamba na kukurejeshia biashara yako, kutengeneza mfumo mzuri wa maisha, kutengeneza kilimo chako, wewe mfanyakazi kukusaidia kazi yako kuwa na manufaa, wewe ambaye huna kazi kupata kazi. Hii ni dua ya aina yake ambayo inakwenda kufanyika katika jiji la Dodoma. Cha msingi nachoomba kukitangaza mapema, kila mmoja akizingatie. Kwanza, dua hii haichagui watu wa dini fulani. Yaani Mkristo, Muislamu, mpagani anaruhusiwa kushiriki katika dua hii, kwa sababu ni dua ambayo haikutoi katika imani yako ya dini, bali ni dua ambayo itakubakiza katika imani yako ya dini, ila itakupa fursa na nafasi ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akufungulie milango ya mafanikio na kukufungia milango ya hatari, ubaya na uadui ulioishi nayo katika Kipindi chote mpaka mwaka 2024 na kufungua maisha mapya na matokeo mapya ya maisha 2025, hasa kuanzia mwezi wa 12 ambako washirikina wa kichawi katika maisha yao kila mwaka mwezi wa 12 huandaa kongamano maalumu lenye mambo matano, ambayo mambo matano haya yananyambuliwa mpaka yanafika 12, na hapa ndipo wanapokwenda kuharibu maisha ya watu. La kwanza, washirikina wa kichawi mwaka unapopinduka mwaka ule unapofika mwezi wa 12, kikao chao katika vikao vyao vikuu, ajenda kuu tano zinazofanywa. Ya kwanza ni kwenda kurenew uchawi upya ule ambao uliwahi kufanya kazi lakini ukapatiwa tiba. Wanaurenew ili wale waliopona wapigwe upya na wajikute wanarudi kuwa na hali ile ile ya maradhi ya zamani, au uchumi kugoma, au ndoa kuvunjika, au kuwa na hasira, watu kukuchukia, pesa kutokukaa mkononi, mafanikio kutokufanikiwa katika maisha yako, mipango yako kuharibika. Hiyo ndo ajenda ya kwanza wanaifanya, kuhakikisha wewe ndugu yangu mtazamaji unafungwa upya kwa ule ambaye umewahi kujinasua katika tiba. La pili katika ajenda yao wanachofanya ni kurejesta wachawi wapya ambao wanaenda kutumikia kazi za kishirikina katika vyama vya kichawi, na hii ni pamoja na kuwatafuta watu ambao wamekubali kuingia ndani ya chama na wale wasiokubali kuingia ndani ya vyama vya kichawi. Na hapa ndipo ambako chale ya wanga itakapopigwa katika mwili wako na kukuandaa kuwa mwanga mpya, mchawi mpya unayekwenda kufanya kazi za kichawi pasi na kujua au ukiwa unajua. Ndio maana baadhi ya watu mitaani wanaitwa wachawi, lakini wenyewe hata uchawi hawaujui. Lakini ukiwatazama kwa kina, yako maeneo wanaotwa na watu kwenye ndoto, fulani mchawi, fulani mchawi, na wengine wanafikia mahala wanakwenda kabisa kutajwa katika familia, katika vikao, katika ndugu, katika marafiki. Unakuta mtu anasema fulani ni mchawi, fulani ni mchawi, fulani ni mchawi. Yani mtu anaonekana mchawi kwa wakati yeye uchawi haujui chochote. Hii ni registration mpya wachawi ambayo inafanywa. Na unapotiwa uchawi katika kundi la kichawi, ukiingizwa, unavishwa nuksi, mikosi na vifungo, maisha yako yote yanaharibika. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo linafanywa na washirikina katika kipindi hiki, kwenda kutambulisha uchawi mpya. Yani wanakwenda kutambulisha uchawi mpya utakaofanya kazi ambao umefanyiwa majaribio ya kuharibu maisha ya watu katika ndoa, kuharibu maisha ya watu katika kazi, kuharibu maisha ya watu katika biashara, kuharibu maisha ya watu katika afya, kuharibu katika maisha ya watu katika kila nyanja. Uchawi huu pia unakwenda kutengenezwa. Uchawi huu pia unakwenda kutambulishwa rasmi na kufanyiwa majaribio, na wale wanafamilia wa kichawi wanaanza kutaja watu katika watu wao wa karibu ambao wanawapenda, ambao wanawahitaji, ambao kwao ni muhimu, wawataje na wawe ndio kundi la kwanza wa kujaribiwa kwenye uchawi huu mpya au ule uliofanywa kurenew, ule walio modelize na kufanya kuwa bora zaidi, upigwe nao ili uingie katika matatizo katika maisha yako. Hilo ni jambo la kuzingatia, na dua hii lengo lake ni kwenda kukukinga kwa misingi yote hii ambayo washirikina wameikusudia katika maisha yako. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wangu, naomba niitumie fursa hii kukualifu na kukualika kwamba dua ya Fathul Jasadi, dua ya kufungua mwili kutokana na kamba ngumu za maisha magumu zinazotokana na nguvu za giza ulizoziishi tangu umezaliwa mpaka mwaka 2024, tunakwenda kuzibomoa kwa mara ya kwanza katika jiji la Dodoma biidhnillahi karim. Na katika dua hii ukifanikiwa kushiriki siku hizi tatu, na kuambia na kuhakikishia kwa maisha utakayokwenda kubadilisha katika maisha yako, hutakaa uamini. Hii itakuwa ni habari njema ya mabadiliko katika maisha yako biidhnillahi karim. Lakini jambo la nne ambalo washirikina wa kichawi wanakwenda kulifanya katika kipindi hiki, umoja ya vitu ambavyo wanakwenda kufanya katika kipindi hiki, jambo la nne, wanakwenda kufunga milango ya mafanikio ya watu katika idara mbalimbali. Yani unakwenda kutengenezewa mazingira Ya kuharibiwa milango ya mafanikio. Na hapa sasa ndipo watu wanakwenda kutesti wale wachawi wapya na wale wa zamani, wanarejesta watu wapya wanaokwenda kuwaharibia maisha. Na huwezi kujua mpango wa mwaka huu katika familia yenu, katika ndugu zako, katika marafiki zako ambao ni wachawi, unakula nao, unakunywa nao, unacheka nao, unawasaidia pengine mpaka pesa yako ya kula, pesa yako ya mfukoni ili waishi. Nani amekusudiwa kuingizwa katika mlango huu wa kuharibiwa maisha? Inaweza kuwa wewe, inaweza kuwa mimi. Ili kuondokana na hili, tumeamua kufanya dua kubwa kabisa, dua ya Fathul Jasadi inayokwenda kufanyika katika jiji la Dodoma, uwanja wa shule ya sekondari Jamhuri, siku tatu mfululizo kuanzia saa 2, saa 8:30 mchana hadi saa 12:30 jioni, Jumamosi na Jumapili. Dua hii itakuwa na utaratibu, itafanyika mapema kabisa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7, baadaye itaendelea kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12:30 jioni. Kwa wale wanaoishi nje ya mkoa wa Dodoma, katika mji wa Dodoma wilayani, wao watapata fursa kushiriki dua hii nyakati za asubuhi mpaka saa 7, ili wale watakaomaliza mapema warudi majumbani mwao, ili mradi tu kwamba kila anayeshiriki katika dua hii anakwenda kupata mafanikio makubwa, anakwenda kuondosha dhiki, shida na matatizo yanayomkabili biidhnillahi karim. Wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ikiwa unataka kujua maelekezo ya kina juu ya dua hii, kuna namba za simu nitazitaja muda sio mrefu, tunakuomba uzipige namba hizo ili upate maelekezo. Lakini kabla sijazitaja namba, naomba nitumie fursa hii kukukumbusha dua hii, kila mmoja atahitajika kuja na hawasu ya maji. Utatakiwa kuwa na chupa ya maji ya lita 1.5 au lita 1 na mils 600. Chupa ambayo ni transparent, inaonyesha ndani. Chupa za maji safi za kunywa, iwe na maji safi, uwe umeyachota bombani, iwe umeyanunua dukani, lakini kila mmoja aje na maji katika dua hii. Dua ya Fathul Jasadi kwa kawaida huwa inakwenda sambamba na hawasu ya maji, na ndiyo maana dua hii imekuwa na mafanikio makubwa, kwa sababu maji yana siri kubwa katika kufungua shida na matatizo ya watu. Maji ndiyo kitu pekee kinaweza kufungua tatizo lolote katika maisha yako, na ndiyo maana ndugu mtazamaji wangu na mpenzi mtazamaji wangu, kuna watu akipata matatizo anakwenda kuambiwa, we nenda kaoge maji ya bahari, we una manuksi kaoge maji ya bahari, au we nenda kalete maji ya mto, au we nenda kalete maji ya kisima, au we nenda kalete maji ya maporomoko, au we nenda kalete maji kadha wa kadha. Maji yana siri kubwa ya chemchem na kadhalika. Maji yana siri kubwa sana katika mafanikio. Sasa unakuja na maji, na kwa nini maji? Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya 21, surati Anbiya, sura ya manabii, aya nambari 21 aya nambari 30, Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanat ratqan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Angalia aya, Mwenyezi Mungu anasema awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni hawa wanaokufuru na kuipinga hii Qur'ani kuwa si maneno ya Mwenyezi Mungu? Anna samawati wal ardi kanat ratika fafataknahuma, kwamba mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja, kisha Mungu ndio akaviripua. Yani ile the Big Bang Theory, ile Big Bang Theory Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya Qur'ani. Waja'alna, Mwenyezi Mungu anasema na tukajalia, minal mai, kutokana na maji, kula shay'in, kila kitu, hayyun, kiwe hai. Manake uhai wa kila kitu umefanywa kutokana na maji. Kwa hiyo jambo lolote lililokufa linaweza kurudishwa katika hali yake kupitia maji. Kugundua una tatizo gani, unaweza kugundua kupitia maji. Kwa hiyo tunakuomba kwa dhati ya moyo, wewe utakayekuja katika dua hii, hakikisha una chupa ya maji inayoonyesha maji kwa ndani yenye ujazo wa lita 1.5 au yenye ujazo wa lita 1 na mililita 500 700, ile chupa kubwa ya maji. Njoo nayo siku ya Ijumaa ya dua kuanzia saa 8 mchana. Dua ya kwanza ya Fathu itakuwa inasomwa kugundua nini kinachokusibu katika maisha yako, matatizo yako, shida zako, vifungo vyako, matatizo yako yote, mafanikio yako yote utayaona kupitia maji haya kwa ishara zilizoelekezwa na wanachuoni waliobobea katika tiba ambao wametafiti maajabu ya dua ya Fathul Jasadi sambamba na hawasu ya maji yanavyoweza Kuonesha ukubwa wa shida na matatizo yako na inayoweza kukuonyesha njia sahihi ya kutatua shida zako na kukurejesha katika maisha ambayo hukuwahi kuyafikiria na kuwa salama kabisa katika maisha yako na kurudi katika hali na mustawa mzuri kabisa na kukurejeshea matumaini pale ulipokata tamaa. Ama kushiriki dua hii unaweza kutupigia simu kwa maelekezo zaidi, simu namba 0747 800 700. Nitarudia namba 0747 800 700. Namba ya pili ni 0748 800 400. Nitarudia namba kwa mara ya mwisho 0748 800 400. Ukipiga namba hizi zitakupa maelekezo na tayari utapata utaratibu wa kutufikia katika dua hii. Kumbuka dua hii haina kiingilio, haina gharama, ni bure kabisa kwa watu wa dini zote kutoka mikoa yote biidhnillahi karim. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.